Yes, ni siku nyingine tena tunakutana kupitia Bona Exclusive. Mimi naitwa Saleh Classic. Leo tuko na Kulwa Kikumbwa Dude. Tuko naye hapa. Habari yako bro?
E bana, poa vipi?
Safi kabisa.
Aha, niambie.
Tumueleze kidogo mtazamaji tumekutana Food Point kwa sababu gani siku hii ya leo?
Ya, tumekutana, tulikuwa kidogo tuna press kwa ajili ya maneno aliyotoa Mheshimiwa Msigwa tarehe 3 jana bungeni. Mbunge wa Iringa mjini huyu Mheshimiwa Msigwa alitoa dharau, naweza nikasema dharau kuhusu watu waliofanya utalii wa ndani. Asilimia kubwa ni sisi wasanii ambao tumebeba jukumu hilo la taifa la kuutangaza utalii wa ndani, na sisi ndio tuliopanda mlima Kilimanjaro kwa sababu aliuzungumzia mlima Kilimanjaro, na mimi Dude nayeongea hapa nimefika kilele kabisa cha Uhuru Peak cha mlima wa Kilimanjaro, ambapo yeye Mheshimiwa Msigwa hajawahi kukanyaga hapo. Kwa hiyo tumejisikia vibaya sana na tumeona tumedhalilishwa na Mheshimiwa mbunge Msigwa kwa kusema kwamba unawatumia wasanii kupanda mlima Kilimanjaro kutangaza utalii wa nchi yetu. Nani anawajua hao wasanii? Ya, of course inaweza kaa yeye hatujui kwa sababu sisi pia Msigwa hatumjui, ila tumeona tu taarifa yake. Lakini sio yeye ambaye hatujui sisi. Mamia wa Tanzania wanatufahamu sisi. Kama yeye hatufahamu ni yeye. Lakini mamia wa Tanzania kutokana na kazi zetu na pengine hata familia yake anatufahamu, kwa sababu unaweza kukuta mkewe anacheza miziki yetu, anaangalia filamu zetu, kazi zetu tunazozifanya za sanaa. Anaweza kaa ni shabiki yetu, yeye hajui. Kwa hiyo asidharau wasanii kwa hicho alichokiongea tarehe 3 ndani ya Bunge tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tofauti na kusema labda hawajui wasanii au hakuna mtu ambaye anawajua wasanii, kitu gani kingine kikubwa ambacho kimewaudhi mpaka leo mkaamua kuongea na vyombo vya habari?
Kuingiza siasa katika kazi zetu, katika talenti zetu. Sisi wasanii tunaishi kwa talenti zetu. Tupo wengi katika fani hizi, ndio maana unakuta kuna wanamichezo, mabondia. Leo tunaona kina Mwakinyo wanafanya vizuri. Tunaye Mbwana Samatta anaiwakilisha Tanzania ligi kuu Uingereza. Tuna kina Diamond, tuna watu wengi, kina Alikiba, kina Harmonize. Tunao watu wengi ambao wako katika fani hizi ambazo talenti zao zinafanya pia taifa letu kujulikana, taifa letu kufahamika. Kwa hiyo anapoleta dharau sisi tunakasirika, kwa sababu unapotudharau wewe mheshimiwa mbunge, basi unataka kusababisha watu wengine watudharau sisi kutokana na zile talenti zetu. Ubunge ni dhamana tu ambayo amechaguliwa na wananchi, kesho anaweza asiwe mbunge. Lakini mimi talenti yangu mpaka nakufa, tumeshuhudia Bi Kidude kafa anapiga ngoma anaimba. Kwa hiyo sisi vipaji vyetu ni vya milele. Kwa hiyo hata mchezaji mpira akistaafu atakuwa kocha, atakuwa mtu hivi, atakuwa manager wa timu, atakuwa mshauri. Hizi ni talent. Lakini ubunge hata mimi naweza nikawa mbunge kesho. Kwa hiyo asitudharau kwa kutumia cheo chake cha ubunge.
Labda time hii akiwa anakuangalia, neno moja kwake ambalo unamwambia.
Yaani ni lazima aheshimu watu, aheshimu watu, madaraka aliyokuwa nayo au ubunge aliopata, kapata sama kutoka na wasanii. Kampeni alizopigiwa wasanii walienda wakapanda kwenye majukwaa, wakaimba, wakapiga ngoma, wakacheza. Walivutia wananchi wengi kuja naye kutangaza sera na kueleweka. Sijui kama anaweza kufanya kampeni zake hizo za ubunge bila kutumia wasanii. Kwa hiyo asiwadharau hawa watu kwa sababu leo yuko katika kile kiti. Hawezi kurudi 2020. Wasanii kama kweli wamesikia taarifa hasa za Mheshimiwa Msigwa, hawezi kukubali kuungana naye kwa chochote kile. Awe na chochote kinachomhusu chochote Msigwa, tumekususa.
Labda kwa wananchi wa Iringa, jimbo ambalo analiongoza, nao una kitu gani cha kuambia?
Mimi napenda kuambia watu wa Iringa tu kwamba huyu sio mtu mzuri. Sio mtu mzuri kwa sababu leo katukashifu wasanii, katudharau. Kesho atawadharau nyinyi hapa wananchi. Aidha kwa kipato chenu, aidha kwa maisha yenu. Pengine kuna watu wanawathamini labda matajiri wanampa chochote au wana petipeti wanamsifu, akawasahau nyinyi wananchi, kwa sababu asilimia kubwa ya vijana popote kwa Tanzania hii wanategemea sana vipaji vyao. Hapo Iringa kuna wachezaji mpira wengi tu, kuna waimbaji wengi, kuna waigizaji wengi tu. Hasa leo wanapowasema waigizaji kama ni watu wapuuzi ambao hawafai kutumika kufanyia kitu cha kijamii, kawadharau hadi wananchi wa Iringa. Kwa hiyo muangalieni mara mbili mbili huyu jamaa hafai.
Okay, mimi nikushukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Okay, ni maneno kutoka kwa Dude kwenda kwa Msigwa tayari nadhani umeasikia kama alivyoongea. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment uwe wa kwanza kupata zile more information zinazohusu burudani.